Hivi nashukuru Mungu niko safi, niko vizuri kabisa na nimshukuru Mungu tena na tena. Ila kipindi kile cha mwanzo yaani sikuwa sawa. Kwa sababu si kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kama nilivyokuwa nimeshaongea, japo sidhani kama ni muhimu kuliongelea sana kama ambavyo unasema, lakini hakikuwa kitu cha kawaida kwangu. Kwa hiyo lazima kilini affect kiasi. Lakini now I'm good. Ningeweza kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa na haki zote na nilikuwa na haki zote na kila sababu ya kufanya, kwa sababu tayari ile kazi nilikuwa nishakabidhiwa, nimepewa na nyimbo nilitunga mwenyewe. Kwa hiyo ningeweza kufanya kitu chochote au ningeweza hata na mimi kuirudia nikaiachia ile kazi, lakini mwisho siku nikaona kwa sababu niliamua kulipeleka COSOTA na bado wao wakaniambia watalifanyia kazi. Alafu kitu kingine mimi sikutaka kuonesha kwamba mimi na njaa na kile kitu, kwa sababu light ningefanya hivyo ina maana pia ingeweza kuonekana kwamba unajua kama ni kile kitu ambacho ulikuwa unakitegemea sana, yani kwamba bila kile huwezi kufanya kitu kingine. Wakati sivyo, kwamba namshukuru Mungu kanipa nafasi ya kufanya kazi yangu, kanipa uwezo wa kutunga, kanipa uwezo wa kuandika na uwezo wa kuandika mwenyewe, naweza kutafuta idea, melody. Kwa hiyo mimi niliamua niliache kule mpaka sasa hivi wenyewe bado hawajanipa mwafaka mpaka leo kwamba imefikia wapi, japo tumeshafanya mazungumzo ya kutosha, lakini bado kwenye mwafaka linakuwa shida, sijapata mawasiliano ya kujua kwamba lini namalizika haswa. Na ndio maana nikaona bora niliache kwanza niendelee kufanya kazi zangu, kwa sababu tayari nilikuwa na kazi nyingine ambayo nimefanya. Mimi nashukuru Mungu, mimi na moyo wa uvumilivu sana. Yaani ni kitu ambacho namshukuru Mungu nimejaliwa hicho, na kama ni utajiri basi mimi ni bilionea katika hilo. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi nishamaliza kule, ninachosubiria ni wao tu wanipe taarifa. Na maana wakinipa taarifa mimi nitagawa ni muda wangu nikaonane nao nione ni kitu gani tunafanya au tunakubaliana vitu vipi. Kitu nilichoona tu kutokana na huo muda mrefu kwangu mimi ili kisini affect zaidi kwamba nisubirie mwafaka ufike ndo nifanye kazi. Ndio maana nikaona kwamba niendelee kusubiri, lakini niweze kuendelea mimi kusimama na kuendelea kufanya kazi zangu zingine mpaka nitakapoambiwa sasa tumefikia mwafaka, siku fulani njoo. Yeah. Mimi na Wewe ambao ndio wimbo wangu mpya ambao nimeweza kusema ni rasmi nimewachia siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi, na ni wimbo ambao sijui nisemaje, lakini producer Tidi Hota ambaye yuko Mwanza kanibadilisha sana. Tofauti na muziki ambao wote ambao nimeshawahi kufanya. Na nimejaribu kufanya kitu tofauti, nimechanganya Kiganda kidogo, wanasema Kizungu na Kiswahili chetu. Uko kwenye kama pop, yani Tidi itabidi ahusike kulijibu viswali. Kanibadilisha, yani kanibadilisha kabisa. Lakini ni kazi nzuri, nashukuru Mungu nimebadilishwa afu nimebadilika kweli. Ni wimbo wa mapenzi tena wa mahaba haswa. Maana mimi na wewe kwenye blank I'm in love. Hii for the first time, maana mimi nalia tu kila siku, nivute kwako, sijui fimbo ya mapenzi, unataka nini, kila siku nalia, lakini safari kidogo alhamdulillah nimetulizwa. Video nimefanya na kakaangu Adam Juma Visual Lab. Adam yuko busy, mimi nimeweza kumuita kaka. Kaka Adam yuko busy sana, tena sio kidogo. Nafikiri kutokana na majukumu yake ya kazi ambazo binafsi mimi siwezi kusema nazijua, lakini namuona kwamba yuko busy. Mimi nilifanya naye kutokana na hii sio kazi yangu ya kwanza kufanya. Nilifanya kazi ya kwanza ilikuwa Fimbo ya Mapenzi, nikafanya naye Nivute Kwako. Na sasa hivi nimefanya naye Mimi na Wewe. Haikuwa rahisi kwa sababu alikuwa busy. Kwanza inahitaji muda uwe na uvumilivu. Kwa sababu anakuambia mimi sasa hivi niko busy. Kwa hiyo kama unaweza kufanya unafanya, kama huwezi. Lakini mimi binafsi mtu ambaye naweza kusema pamoja na busy, lakini mtu ambaye nimeshibana naye. Kwa hiyo kila alichokuwa anakifanya nilikuwa namuelewa kwamba hivi, lakini na imani kwamba wakati mwingine kila kinachochelewa wakati mwingine si kwamba kinatakiwa kuchelewa, labda ni mipango pia ya Mungu. Kwa hiyo ni kazi ambayo nashukuru Mungu ameifanya na nimefurahi kufanya naye kazi kwa mara nyingine tena. Na hope tutafanya tu, japo kuna masharti. Masharti kazi kali, afu tujipange. Sasa hivi nataka kufanya kitu kimoja kimoja kweli matata. Kwa hiyo mimi kujipanga zaidi. Hata system yani naweza kusema kama miaka yote nilikuwa nafanya muziki, basi inawezekana nilikuwa sijijui, nilikuwa najiona kama niko kamilifu, nimeingia kwenye game, lakini sasa hivi najiona kwamba sikuwa sawa.
Ila sasa hivi ndio niko sawa, nasema yani serious kabisa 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 kabisa, nimeamua kuingia, yani sijui nisemaje, kutokana na ukimya wote, na inawezekana na matatizo madogo madogo pia yanakufanya mtu unakuwa, na kutokana na watu wengi pia, unajua kuna watu unapokaa nao wanapokuona kuna vitu wanakuwa wanaongea na wewe alafu unajikuta unachukulia kawaida, kumbe una kitu kikubwa. Kikubwa nachoweza kusema kwamba sasa hivi I'm very serious katika kazi yangu. Hii ni kazi ambayo nimeiachia sasa hivi mwezi huo wa mwishoni mwa mwaka huu, lakini mpaka mwezi mwakani sina tena muda mrefu, yani baada ya miezi miwili naandaa video nyingine. Unaona? Lakini sihitaji kuongelea sana kwenye video nyingine kwa sababu hii ndo kwanza Waswahili wanasema mwali katoka. Kwa hiyo kama watu tuache mashabiki niwape nafasi mashabiki waisikilize, waione, alafu tutakuwa tunawajuza tu kitu gani kinaendelea, kitu gani kinakuja. Umefuta yote yale kumutima gwange, karibu mukwano gwange, umenifanya nikupende niwe. Umefuta yote yale kumutima gwange, karibu mukwano gwange, umenifanya nikupende milele. Wapo nilowapa pendo wakaniumiza vibaya, wabaya. Yeah. Huo ndo wimbo wangu mpya, mimi na wewe, Dayna Nyange, Moro Town Queen. Unatizama Bongo5 TV.